Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa neema ya kuwepo hai, neema ya kuwa na uzima, neema ya kuwa na afya njema hata siku ya leo. Hakika kwetu sisi Mungu ni kimbilio, nguvu na msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Ijapotetemeka milima, ijapotikisika bahari, hatutaogopa kwa maana yeye yuko pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha kwa neema nyingi siku hii ya 20 ya maombi yetu. Ni siku maalum kwa sababu tunafika nusu ya safari yetu, na tambua katika maandiko matakatifu watu wengi walijibiwa maombi yao ndani ya siku 21. Ndio sehemu ambayo ni kubwa sana katika maombi ambayo ni ya kawaida. Malaika baada ya kuwa wametumwa walipong'ang'ania kwa siku 21, Mungu alifanya jambo la tofauti. Naomba utambue wazi kwamba Mungu anapima pia imani yako. Wakati mwingine Mungu anakaa kimya akikuangalia utachukua hatua gani, lakini pia anauangalia moyo wako kama uko tayari kwa ajili ya kunyenyekeza mbele zake, na kama kweli unamaanisha unamtegemea Mungu tu au una mategemeo mengine ya vitu au watu wengine. Na katika hatua hiyo Mungu anatufanya tuweze kukua. Unapozidi kumjua Mungu na kumwelewa vizuri katika mambo mbalimbali, unakuwa kiroho. Saa hii na wakati huu kwa ajili ya maombi ya siku ya 20, ninaomba tuanze kwa tafakari ya Zaburi ambayo tutaisoma kwa kiasi kwa sababu ni ndefu sana. Ni Zaburi ya 119 na baadaye tutakuja kumalizia. Leo tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 40 na tutaendelea tena wakati ujao kwa ajili ya 41 na kuendelea. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo lai. Eli walio kamili njia zao. Zaburi 119. Eli walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Eli waziitiao shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe uliyetuamuru mausia yako, ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako, ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umeimitiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zako zote kwa kinywa chako. Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Unifumbue macho yangu, niyatazame maajabu yatokanayo katika sheria yako. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Roho yangu imepondeka kwa kutamani hukumu zako kila wakati. Umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Uniondolee laumu na dharau, kwa maana nimezishika shuhuda zako. Wakuu nao waliketi wakaninena, lakini mtumishi wako atazitafakari amri zako. Shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu na washauri wangu. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, uniuishe sawasawa neno lako. Nalizisimulia njia zangu, ukanijibu, unifundishe amri zako. Unifahamishe njia ya mausia yako, nami nitatafakari maajabu yako. Nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa neno lako. Uniondolee njia ya uongo, unineemeshe kwa sheria yako. Nimeichagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zako zote mbele yangu. Nimeambatana na shuhuda zako, e Bwana, usiniaibishe. Nitakwenda mbio katika njia za maagizo yako, utakaponikunjua moyo wangu.
E Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitashika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitashika sheria yako. Naam, nitatii kwa moyo wangu wote. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Unielekeze moyo wangu shuhuda zako, wala usielekee tamaa. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, uniuishe katika njia yako. Umthibitishe mtumishi wako ahadi yako, inahusu kichwa chako. Uniondolee laumu niogopayo, maana hukumu zako ni njema. Tazama, nimeyatamani mausia yako, uniuishe kwa haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna vitu vinne vya kujifunza kulingana na Zaburi ambayo imempendeza Bwana tuisome asubuhi ya leo. La kwanza ni kwamba katika maisha haya tambua kwamba ukitembea katika sheria ya Mungu. Sasa kuna watu wanakuwa na tabia mbovu, wanasema ukiwa Mkristo hakuna sheria. Unakuwa na sheria ya Kristo, utakatifu, uadilifu, wema. Hatufuati sheria kama zile 634 za Musa. Ila unapokuwa unaishi kama Mkristo unakuwa tayari unazitimiza. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyingine zilikuwa za mambo ya nje kwa ajili ya utu wa ndani, lakini kwa sababu wewe umefanyika katika utu wa ndani na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ina maana kuna vitu unavitimiliza bila kuhitaji ishara au maelekezo au mwonekano wa nje. Kwa kutii sheria ya Mungu, manake kufuata maagizo yake to the dot. Leo Kristo anasema tufunge siku 40. Mwili unakwambia wewe, afya ulionayo acha. Unafunga siku ya kwanza, ukimwona mtu ndugu yako anafunga na unafunga, ukimwona mchungaji na unafunga, unafiki wa hali ya juu. Hiyo sio mausia. Maamuzi ya binafsi ndani ya moyo wako kuamua kutembea na Mungu. Jambo la pili, ujana ni moto. Unawezaje kwenda katika ujana kwa uaminifu? Maandiko yanasema ni kwa njia moja tu ambayo ni kubwa, ambayo inatakiwa kijana yote aweze kuijua, nayo ni kuweza kufuata maagizo ya Bwana. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii. Baba yetu Adam kama angetii kama kijana, leo tungekuwa na maisha mengine kabisa. Lakini kwa sababu ya kutokutii, moyo ulikengeuka na akashindwa kutembea kwa maagizo ya Bwana. Leo vijana wengi hawana utii, na maana hiyo Mungu hayuko nao. Jambo la tatu, Mungu ndio anayeutengeneza moyo. Moyo, mwili wa kawaida una magonjwa, unakwenda kwa daktari anakutibu, lakini kulingana na kitabu cha Zaburi, moyo pia una magonjwa mabaya tena ya kufisha. Moyo unapona kwa njia mbili: moja, kuwa na neno la Mungu ndani yako; mbili, Mungu anauganga moyo. Kwa hiyo natakiwa kumwomba Mungu, Baba, nigange moyo wangu katika jina la Yesu. Jambo la mwisho, ukiangalia ule mstari wa 29 mpaka ukisoma mpaka 34 wa Zaburi tuliyosoma, unaona kwamba unapaswa kumshuhudia Mungu mambo makubwa. Unapotoka kwenda kumshuhudia Mungu katika maisha yako, Mungu akuachi. Anasema unilinde kwa maana nimeyashuhudia matendo yako makubwa. Kwa hiyo ina maana kama ni mtu ambaye Mungu anakutendea mambo afu unakaa nalo, mpendwa, likikuozea hilo, Mungu anaondoa hata zile alizokuwa amekusudia mbele. Ninakuomba, kama Mungu amekufanyia jambo lolote ambalo kwa jinsi ya kibinadamu aliwezekani, usikae nalo ukasema namshukuru Mungu chumbani. Mungu anataka kujulikana. Mungu ni Mungu mwenye wivu, anatamani watu wajue mambo makubwa aliyofanya katika maisha ya watu. Kwa shuhuda huwa hatuzifichi. Mstari wa 30 unasema, nimeambatana na shuhuda zako, e Bwana, usiniaibishe. Kwa shuhuda zinajenga, zinafanya watu wengine wamjue Mungu ambaye anaweza kufanya mambo makubwa kuliko usiozani. Jitahidi ukaweze kumshuhudia Mungu matendo makuu anayokufanyia. Mpendwa, kufika hapo ni sehemu ya mwisho Ya tafakari ya Zaburi. Ninaomba sasa tuingie katika somo la leo. Somo la leo kama ilivyompendeza Roho wa Kristo linaitwa kuachilia roho ya hekima na kupambanua roho, au nguvu ya roho ya hekima na kupambanua roho. Nguvu ya roho ya hekima na kupambanua roho. Tunapoenda kuomba ni kuomba nguvu ya roho ya hekima na kupambanua roho. Mpendwa, hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi. Hekima ni uwezo wa kuchukua hatua stahilivu kwenye jambo linalokuhusu. Kulingana na kitabu cha Wakorintho sura ya 3 mstari wa 18, kuna hekima za aina mbili. Wakorintho wa kwanza 3:18. Kuna hekima za aina mbili. Hekima ishukayo kutoka juu ambayo tunaita ni Sofia, ndio Kigiriki inaitwa mara nyingi Sofia, na hekima ambayo ni ya kibinadamu. Hususan hekima ishukayo kutoka juu ni mafunuo ya Mungu ya namna gani uweze kutembea katika maisha yako, kwa sababu unajua ni kama pazia. Kunatokea kitu kinakufungulia pazia. Kama unaangalia nje, ukitumia pazia unakuta uoni, au unakuta huwezi kujua kitu gani kiko nje, lakini pazia likiondolewa unaweza wow, kumbe kuna yote ambayo nayaona nje. Ina maana kuna namna ambayo mwanadamu anakuwa amewekewa pazia, kama macho amefunga. Anaweza kuwa anatembea, ana mpango wa biashara fulani, anaiona hiyo biashara kila siku, lakini hawezi kuchukua hatua kwenda. Kwa nini? Hana hekima, amekosa hekima. Hekima ni uwezo wa kuweza kupata maarifa, kupata ufahamu kwa ajili ya jambo ambalo litakusaidia au litakukwaza ili uliepuke. Sasa hekima ya dunia ni ile ambayo unakuta ni ya maneno ya watu. Kwa mfano, mathalan, mtu anasema nimekwama, mume wangu labda ni mkorofi, au mke wangu labda aniheshimu. Ukienda kwa mtu wa dunia kumpata akupe hekima, kwa nini mke wako akuheshimu? Atakwambia usilale nyumbani, ondoka. Ama hekima ni hekima, ndiyo inaonekana njema, lakini ni ya kidunia. Ukienda katika maisha ya kawaida, katika hali ambayo ni ya kidunia, katika mambo ya uzinzi, wanasema mwanaume yote anachepuka, au kuchepuka sio tatizo sana kama unatunza familia. Hekima ya kidunia, unapima vitu kwa ubongo wako ambao ni mdogo sana kufanya mambo sahihi. Lakini hekima ya Mungu ni takatifu. Hekima ya Mungu haina makwazo. Hekima ya Mungu imejaa upendo. Hekima ya Mungu imejaa uvumilivu. Kwa kuna hekima ya mtu anasema huyu jamaa ana hekima sana, lakini ukiangalia kwa undani unagundua kwamba ile hekima ni ya kipumbavu, kwa sababu hekima ya upumbavu ni hekima ambayo inakupelekea kwenye maangamizi. Tunakuta katika maandiko matakatifu kuna watu walitoa hekima nyingi. Labda nikupe mfano. Wakati Bwana Yesu yupo duniani, watu walienda, wakati wanataka kumtesa na kumuumiza, kulikuwa na watu walikuwa na hekima kina Gamalieli, lakini kuna wengi walikuwa hawana hekima, kwa sababu tumue mtu mmoja asije akapoteza taifa zima. Hekima ya dunia, hekima ya kibinadamu ni tofauti kubwa. Nachokiomba leo, natamani upate Sofia, ile hekima pure wisdom kutoka juu mbinguni. Ukiangalia Mithali sura ya 16 mstari wa 16 anasema, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Nilikwenda sehemu moja nikawaambia watu, chagua fedha burungutu na hekima upande wa kushoto. 90% ya watu wakataka kuchukua pesa, lakini ajui ukiwa na hekima na ikakupa ufahamu itakusaidia kupata zaidi ya hizo pesa. Lakini kwa sababu watu wanaangalia kwa muda mfupi, pesa ukishachukua zinaisha, lakini hekima inadumu kukusaidia kwa miaka mingi. Tunasema kwa nini tunamwamini Mungu? Mungu tunapoenda kanisani hatupi hela, lakini kuna baraka ambazo unazipata zaidi ya pesa: maisha marefu, afya, uzima, maarifa, hekima, kumjua Mungu. Hayo ni mambo ya msingi kwenye maisha ya binadamu kuliko fedha na dhahabu. Ndio maana wengi walipata pesa wakaishia kuvuta madawa ya kulevya. Wengi walipata pesa wakaenda kuonja na bangi. Wengi walipata pesa wakaishia kuwa na majuto katika mioyo yao.
Sijasema pesa ni mbaya, nimekuambia kwamba kama kuchagua kati ya fedha na hekima, chagua hekima, kwa sababu na ufahamu na maarifa, kwa sababu vitakupa pesa, wala sio tatizo. Utakapokuwa na hekima katika dunia hii, utajua kusudi la Mungu katika maisha yako. Ndio maana kitabu cha Mithali ile Mithali 1 mstari wa 7, maandiko yanasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Unataka hekima, chanzo chake ni kumcha Bwana. Na ukiwa na hekima, hekima inakaa ndani ya moyo na kwenye kichwa au kwenye mdomo. Kinachokupa uwezo wa kuitumia hekima ni maarifa. Kwa cha kwanza ni hekima, alafu inakutia maarifa. Tunapoomba roho ya hekima, tunaomba na roho ya maarifa. Ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 16, ule uliposoma mstari wa 16, ukienda sura ya 16 mstari wa kwanza, anaongea kitu ambacho natamani ukijue pia. Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Na mstari wa 3 anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mawazo ya wanadamu yanakuwa na upumbavu mwingi, lakini ukimkabidhi Bwana kila hatua ya maisha yako na kuomba ulinzi na kuomba mwelekeo na kuomba mwongozo wa nini ufanye, Mungu ni mwaminifu na atakupa neema ya kuweza kushinda. Kwa ni muhimu sana kuweza kufanya maamuzi ya kumwomba Mungu akupe roho ya hekima. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 15 mpaka 16 inatufunza maana kuu ya hekima ambayo natamani kila mmoja tuweze kuelewa nini ambacho mafunuo ya mtumishi wa Mungu Paulo yalikuwa na kuelekeza. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 15 mpaka 16 nitasoma. Basi angalieni jinsi mnavyoenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa moja kati ya sifa kubwa ya hekima ni kukomboa wakati. Mtu ambaye ana muda wa kupoteza mwingi sana hana hekima, kwa sababu hekima itakutambulisha kwamba una maisha ambayo yana muda ambao umepangwa, yana mwanzo na yana mwisho. Kwa kufanya kila kinachowezekana, kwa unaukomboa wakati. Kukomboa wakati manake kuutumia wakati vizuri, kutopoteza muda kwa mambo ya kijinga, kutopoteza muda kwa mambo ya mashindano, kupoteza muda kwa ajili ya mambo ambayo hayana maana, ubishi, mambo ya mipira ambayo hayana msingi wowote, na mambo mengine ambayo sio ya makusudi ya Mungu. Tunasema hapo ndio kuukomboa wakati, kwa sababu wakati wetu sio mwingi sana na mambo ya kufanyika, Mungu ametoa mengi kwa ajili ya maisha yako. Lakini pia ukiangalia kwa makini kitabu cha Waefeso 1 ile sura ya 17, unaona kwamba hekima haitoki kwa mwanadamu, hekima inatoka kwa Mungu. 1:17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima na ya ufunuo. Ngoja nikwambie, wakati maandiko matakatifu yanaandikwa, kitabu cha Biblia hasa hususan Agano Jipya, wa kanisa la kwanza lilikuwa lina Biblia, lilikuwa linatumia Agano la Kale ambalo lilikuwa lisaidii sana kwa sababu ya kanisa lilivyokuwa linakwenda. Lakini roho ya hekima na mafunuo ilimletea mtumishi wa Mungu kama Paulo kuweza kuandika almost more, zaidi ya theluthi mbili ya Agano Jipya. Akusoma sehemu yoyote, alipata roho ya hekima na mafunuo, ikampa nafasi ya kuweza kutambua nini cha kufanyika. Sasa kuna kitu kimetokea hapo, anasema roho ya hekima na kupambanua roho. Sasa naotaka kuongea vitu viwili kwa sababu nataka tuende katika maombi yatakusaidia. Kupambanua roho ni nini? Kupambanua roho ni uwezo wa kutambua roho gani ambayo unaongea nayo. Hapa napoongea na wewe, roho ya kupambanua roho inakusaidia kujua kiurahisi kwamba hii sauti nayoisikia ni ya mtu anataka kujivuna, ni ya shetani au ni nani, au ni mtu binafsi. Ndio maana kuna wakati unaenda kwenye mahubiri au unafungua mahubiri kwenye mtandao Alafu ukisikiza mara moja mbili, roho yako inakwambia huyu mtu sio sahihi. Au unaenda kwenye mkutano wa injili au mahubiri, alafu ukimwangalia tu mara tu ameingia yule mtumishi ameanza kuongea maneno mawili matatu, roho yako inafanya pap, hapa sio penyewe, hapa ni... Na anapoendelea kuongea unaanza kutambua roho iliyoko ndani yake. Kuna wengi wanakuwa na roho ya kujisifu wao, kuna wengi wanataka kutangaza dini zao, kuna wengi wanataka kutangaza majina yao makubwa, wanataka kujionyesha kwamba wao ni wao, wanataka kujionyesha wao ni great prophets. Anatamani kusema great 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 prophets, alafu ili watu wajue kwamba Yesu wa kawaida, atambui kwamba ni roho ya Kristo tu. Watu wengi wana vipawa au wana vikarama vidogo na wanavitumia kwa ajili ya kudanganya watu. Sasa unahitaji karama ya kupambanua roho ili watambue, ili uweze kujua hapa huyu mtu anayeongea sio roho ya Mungu, ni roho ya mtu amekula ugali, ameshiba, ameamua kuja kujieleza mambo yake, anatematema uchafu tu. Ni roho ya kupambanua roho, nayo ni neema ya Mungu, inakupa macho, unaona kwa macho, ndani unapata insight kwamba hichi nachokiona kuna kitabu unanunua, unaanza kukisoma cha kiroho, unakuta moyo wako unakwambia hapana, hii kitabu sio chenyewe. Kuna mtu unakutana naye mtumishi wa Mungu, wanamuita mashuhuri, wanamuita mkubwa, anakushika mkono, tunasema hii sio roho yenyewe. Ni roho ya kupambanua roho, kutambua roho za udanganyifu, kwa sababu kuna udanganyifu mwingi. Ndio maana kuna watu walipangiwa wakafunge siku ngapi? Siku 7 mpaka siku 30 na wakakufa polini kwa sababu walishindwa kupambanua roho. Jitahidi katika siku hizi za mwisho, Mungu akupe neema ya roho ya kupambanua roho, kwa sababu itakusaidia kuweza kujua mafundisho gani ni ya uongo na mafundisho gani ni ya kitapeli na mafundisho gani ni ya mtu anataka kujipromoti jina lake, amevaa suti yake nzuri, sio Kristo. Mpendwa, naomba nikwambie kipawa Mungu anachotoa kwenye mwili wa Kristo kulingana na kitabu cha Wakorintho 12:4 mpaka 11, sio kwa ajili ya kumpromoti mtu, hapana. Ni kwa ajili ya kumwinua Yesu, ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kwa akitokea mmoja anajiona yeye ni bora, yeye ana vipawa vikubwa kuliko mwingine yeyote, basi huyo tayari ni maskini mkubwa na mjinga wa mwisho katika mwili wa Kristo. Ndio maana unakuta kuna mtu anasema mimi siwezi kwenda pale kwa sababu mimi ni nabii mkubwa, mimi klasi yangu lazima kuwe na protocol. Mpendwa, ni utapeli, ni tatizo. Yesu hakuruhusu hayo. Ndio maana Bwana Yesu alikuwa makini. Alipokuwa amekuwa katika mwili alishuka. Utumishi wa Mungu ni kushuka. Wanapofika hatua mtumishi wote wa Mungu anajiinua na kujiona ni bora kuliko wengine, naomba nikwambie wazi, ni roho ya shetani na ye mwenyewe ajielewi. Na ndio Yesu anasema kwamba siku hilo utakwenda, atakwambia wewe ni nani? I don't know you, sikujui. Mungu atuponye. Sasa ili kuweza kupona unahitaji maombi. Omba roho ya hekima, omba roho ya kupambanua roho, omba roho ya kupambanua roho, omba roho ya kupambanua roho katika jina la Yesu. Sema, Baba yangu, Baba yangu, nakushukuru kwa uzima ulionipa. Asante kwa ajili ya rehema zako nyingi. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Sema, mzee wa siku, nakushukuru kwa kuniletea utambuzi kuwa wewe ndiye mmiliki wa maisha yangu. Jina lako litukuzwe Bwana katika jina la Yesu. Baba, vyote vilivyomo duniani ni vyako, naye umpa upendaye. Tafadhali Bwana, nisikie kwa hekima yako. Naomba roho ya hekima kwa jina la Yesu. Naomba roho ya maarifa kwa jina la Yesu. Baba, naomba uondoe ujinga, shika kichwa chako. Naomba uondoe upumbavu. Naomba uondoe hekima ya kibinadamu, nipe hekima ya kimungu. Lakini zaidi Bwana, naomba neema ya roho ya kupambanua roho. Ninapoona nisione kwa namna ya mimi, bali nikaone vile Roho Mtakatifu anataka nione. Na nipe neema ya kupambanua roho na maarifa ya kuchukua hatua upesi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba hekima ya ulimwengu iachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, Bwana wangu, ninaomba hekima yako ya jumla kushughulikia chochote ninachopewa kwa ufanisi katika jina la Yesu. Baba, nipe neema ya kutopoteza muda, nipe neema ya kuukomboa wakati siku zote za maisha yangu. Baba, ninaomba ile hekima aliyopewa Daniel siku za kale ikawe sehemu yangu siku hii kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ile hekima aliyopewa Daniel siku za kale ikawe sehemu yangu siku hii katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa uwezo wa kitabu cha Wakolosai 1:9, Ninaomba kwamba unikamilishe kwa hekima na maarifa ninayohitaji ili kufanya kazi ya nuru yako katika jina la Yesu. Baba, kutoka kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 9, naomba kwamba unikamilishe kwa hekima na maarifa ninayoyahitaji ili kufanya kazi yako katika nuru yako kwa jina la Yesu. Baba, naomba nguvu ya kukua katika hekima na kimo cha Mungu iniangukie sasa katika jina la Yesu. Baba, naomba nguvu ya kukua katika hekima na kimo cha Mungu iniangukie sasa katika jina la Yesu. Baba, naomba mke wangu, mume wangu apokee hekima ya kumfuata Kristo katika jina la Yesu. Baba, naomba watoto wangu wapate kukua katika hekima ya Mungu kwa jina la Yesu. Baba, naomba watoto wangu wapate kukua katika hekima ya Mungu kwa jina la Yesu. Baba, naomba hekima ya Mungu inaobeba maisha marefu iyatafute maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba wale viongozi wa kisiasa ambao wanaongoza kwa hekima ya kibinadamu, naomba hekima ya Mungu ikapate kuwatawala sasa kwa jina la Yesu. Baba, naomba hekima ambao alipewa Suleiman, naomba na mimi ikanishukie katika jina la Yesu. Baba, naomba macho yangu ya kiroho yapate kufunguka kwa moto katika jina la Yesu. Nguvu ya kukua katika hekima na kimo cha Mungu anguka katika maisha yangu sasa katika jina la Yesu. Baba, naomba mume au mke wangu, naomba apokee hekima ya Mungu, asiende katika hekima ya kidunia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye, naomba wanangu, watoto wangu wapate hekima ya kimungu katika jina la Yesu. Mungu wangu, naomba hekima ya kimungu inayobeba maisha marefu ikatafute maisha yangu sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naombea viongozi wa kisiasa wakapate kutawala, sio kwa hekima ya kibinadamu. Hekima ya Mungu shuka katika viongozi wa kisiasa katika nchi yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba ile hekima aliyopewa Suleiman ikashuke kwenye maisha yangu, ikashuke kwenye maisha yangu, ikashuke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba ile hekima aliyopewa Suleiman ikashuke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba macho yangu ya kiroho yapate kufunguka kwa moto, nikajue nini cha kufanya katika jina la Yesu. Nguvu ya kukua katika hekima na kimo cha Mungu anguka kwenye maisha yangu sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba neema Bwana, naomba neema Bwana, hekima ambayo alipewa Suleiman ikashuke katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba macho yangu ya kiroho yafunguke kwa moto. Macho, shika macho yako, sema macho funguka, macho anza kuona, macho funguka, kuwa na hekima kwa jina la Yesu. Tena sasa tukaombe kwa ajili ya roho ya kupambanua roho. Sema nguvu ya kufuata njia ya Mungu shuka juu ya maisha yangu sasa kwa jina la Yesu. Nguvu ya kufuata nguvu ya Mungu, nguvu ya kufuata njia ya Mungu shuka juu ya maisha yangu sasa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu ya kutofautisha kati ya mema na mabaya kwa namna ambayo unaangalia ianguke katika maisha yangu sasa katika jina la Yesu. Baba Bwana, naomba fungua jicho langu la kiroho nione zaidi ya mambo ya kimwili na kuweza kupambanua mambo katika jina la Yesu. Baba, naomba fungua jicho langu la kiroho nione zaidi ya mwili na kuweza kupambanua mambo katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, naomba unijalie, achilia roho ya utambuzi kwangu. Inua mikono yako juu ili niweze kufanya yale ya kupendezea wakati wote kwa jina Baba. Nipe roho ya utambuzi, nikikutana na roho nikaweze kuzitambua katika jina la Yesu. Baba, naomba amuru hatua zangu napopita katika maisha yangu yote kwa jina la Yesu. Baba, naomba fungua jicho langu nipate kuona kile ambacho adui anakaribia kufanya kabla hakijatokea katika jina la Yesu. Baba, naomba siku ya kuchanganyikiwa maishani mwangu ikapate kukoma na isije tena katika jina la Yesu, bali hekima ikatokee kunisaidia. Kuanzia leo na kuendelea, ninapokea neema ya kujua nini cha kufanya, wakati gani, kwa ajili gani, kwa jina la Yesu. Sitashindwa tena maishani mwangu kwa jina la Yesu. Kila kurudi nyuma maishani mwangu isha katika jina la Yesu. Baba, naomba nguvu za uchawi zinapojaribu kupofusha macho yangu ya kiroho, Baba, hizo nguvu zipokee upofu zenyewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya kukata tamaa maishani mwangu ishiwa nguvu, toka.
Baba, tafadhali nipe roho ya kuweza kutambua pepo, roho safi na roho chafu, ili niweze kukaa mahali pazuri kila wakati, kwa jina la Yesu. Baba, nifundishe kukucha katika yote niyafanyayo, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa roho ya utambuzi ulionipa. Jina lako litukuzwe milele. Pokea, pokea utukufu, pokea heshima. Naomba Baba unipe macho, unipe kuona katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninaomba kila aina kukata tamaa katika maisha yangu, ishiwa nguvu katika jina la Yesu. Baba, nakuomba nisaidie, nifundishe kukucha katika mambo yote niyafanyayo kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba nipe roho ya kuweza kutambua roho chafu na roho safi katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema, unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wangu nakushukuru asubuhi ya leo kwa maana ninapokea roho ya hekima, roho ya utambuzi. Kuanzia leo mimi si wa kawaida, nimekuwa mtu mpya katika jina la Yesu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu akubariki. Ongera kumaliza siku ya 20. Tuelekee sasa mbele na Mungu atatusaidia katika jina la Yesu.